Alhamdulillah. Mungu wangu. Nimechoka hapa mama yako mwanangu. Niko hoi.
Mama una tabia mbaya. Umeondoka umeniacha peke yangu.
Kwani wewe uliokuacha naye nani? Shetani huyo au nyani? Si mtu huyo?
Hata kama ndo nikimbie kweli.
Mwanangu, nilienda kuomba mboga.
Ulienda kuomba mboga? Tungeenda tu mama jamaa kwenda kuomba hiyo mboga.
Sasa nikuhadisie. Si ndio nimeingia yani nimeenda kuomba kila nyumba nayoenda kuomba, nyumba nyingi nimekosa. Kuna nyumba nikaingia, akatokea binti. Huyo binti sasa namwambia naomba mboga. He, si ndio akaanza kunitukana. We mama mchawi, kwani umetoka wapi? Unaniomba mie mboga? Nikaona aha, subiri nikuonyeshe. Nikamtia vibao, nikamtia vibao. Nimemwacha huko analia. Mchawi wewe anataka kujazia watu. Nimetoka kasi ndio unaniona hapa nimekuja napumzika, niko hoi.
Ila mama tungeenda wote mboga tungepata. Tusingenyimwa, ungetuonea huruma.
Sasa kwa nini unaenda kwa majumbani kujizalilisha kuomba mboga? Eh? Kwani mimi hapa nyumbani si nimepika chakula na mboga jamani? Kwani unanizalilisha shangazi?
Mboga gani? Hizi mboga za kila siku? Hayo matembele na dagaa wa uchungu hao. Ndio uniambie mimi mboga hiyo? Mimi nimetoka shamba, nimekuja huku, unatupikia matembele, visamvu. Mimi samvu nalima, matembele nayalima. Hivyo kweli tunaanza kula matembele na visamvu? Tupikie kuku mama, mbuzi mbuzi, samaki mkubwa, visamaki kwenda kuvinunua hata vichwa havina. Mimi nakula na vitu hivi mjini hapa. Mimi niache niombe mboga, na nitaomba mboga mpaka basi, kama upiki chakula hasa kinachoonekana. Shukrani ipi? Mimi dagaa uchungu sili. Sili na hayo matembele. Sili hata siku moja. Ninunulie samaki mkubwa uone kama nitaenda kuomba. Ununui. Kesho nikiamka kazi moja naenda kuomba tena.
Mama tutaenda wote.
Yaani naomba mpaka basi mboga. Hey. Yaani siwezi kukubali kula matembele. Mwanamke anatupikia madagaa machungu, mimi nakula midagaa michungu, yaani nini?
Hivi nimwamini nani? Nimwamini mke wangu au nimwamini shangazi? Kama nikimwamini mke wangu nitamkosea sana shangazi, na kama nikimwamini shangazi nitamkosea sana mke wangu.
No.
Vipi? Mbona upo kwenye dimbwi la mawazo?
Hamna tatizo mke wangu.
Kuna kitu natamani nikwambie, lakini naogopa isije ikatokea yale yale.
Kama cha muhimu unaweza kuniambia, au kama hakina umuhimu basi achana nacho.
Shangazi leo katoka hapa na bakuli kenda huko mitaani kuomba mboga. Anasema kwamba hapa nyumbani sisi hatupiki vyakula vya maana, tunapika tu matembele, dagaa wasio na vichwa, visamvu, mboga zisizoeleweka. Kwa hiyo kaamua kwenda huko mitaani kuomba mboga, na huko alikwenda kuomba mboga huko nasikia kapigana, kaja hapa anamhadisia mwanae Adela.
Na uniambie jambo la maana, au kama unaniongeza pombe uniongeze, sio unanivutavuta tu unanivutavuta. Uniambie jambo la maana, au kama unaamua kuniongeza pombe mimi niwe full tanki zaidi. Sawa.
Wafongo.
Niambie.
Naona ushatoka kupigilia vitu vyako vile.
Kama kawaida niko full. Yaani kama tenga.
Yeah.
Alishajaa mzigo bado kuingia sokoni yani.
Nakukubali sana. Sasa vipi kuhusu shemeji yako ulivyomchungulia chooni kule? Unamuonaje? Mzuri eh?
Huku ndani? Halo, wewe ngoja kuhadisie. Nikaingia chooni nikamkuta kaka. Kitu yake imekaa ai kona tu bado una moyo. Nikaona sikubali, sikubali mara moja. Nikapanda juu kwa choo. Nikamchungulia akaniona, akanimwagia maji. Alikata steam kabisa unajua. Sema nikaona hapa sio kweli. Ngoja nimwache, anaongeongea sana.
Sasa Wafongo, Kwanza nimefurahishwa na kitendo alichokifanya.
Sawa.
Ya, yani vizuri sana na siku moja moja huwa unawachungulia tu hawana issue hawa. Huo ndo wanamume hao, sawa.
Ndio wanaume huo.
Sawa, sasa mimi natoka. Kuna sehemu naenda kufuata mzigo wangu, sawa? Kwa hiyo usiwaambie kama mimi nimetoka. Sawa.
Au sijai kuzio. Wala siwaambie.
Bali sawa Fongo. Mimi nakukubali sana.
Poa poa. Kama nakuja niongezee nyingine babu bi aingie zile wanauza ndogo wanapunja.
Mama, mama, hebu amka basi. Nenda unistue bana. Amka nikwambie kitu.
Unasemaje wewe saizi?
Mama, mama, mwanao afungwa ameabananga.
Asemaje?
Amemwambia kila kitu akamkundaba. Kama yeye jana kweli alimchungulia wifi chooni. Na akasema sasa ameona na mimi ya wifi imekaa.
Yale mambo chooni kasema kwani alikuwa kalewa?
Kabisa tayari mapema.
Ai! Sura yangu naiweka wapi mimi? Mzima sura yangu mimi naiweka wapi?
Tujiandae tuna safari ya mipekenyani.
Mayo.
Aibu hii. Wewe acha tu aibu na mimi.
Eh?
Ah, Wafongo.
Hana akili chizi.
Ah, kabisa.
Mwenda.
Katuaibisha.
Katuaibisha mimi. Nafanyaje? Sielewi. Kile kichaa kimelewa saa ngapi?
Si unamjua mwanao?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mimi ni maalim. Mimi ni maalim. Nimeona ndio maana nimekuja hapa. Hapa Lijali wa hapa ipo wapi?
Ndo mimi hapa.
Wewe ndo Lijali?
Eh.
Basi mimi nimekuja hapa, nimeona hapa kuna tatizo kidogo. Kuna tatizo kidogo, nimekuja mimi nije kutoa suluhisho la tatizo hili hapa ndani. Lijali.
Naam.
Mimi nimeambiwa hapa kuna tatizo kidogo, wewe na mwenzio. Mna tatizo na kiti wenu. Sasa mimi maalimu nakwambiaje? Wewe na kiti msiwe na tatizo, matatizo yaishe.
Sawa.
Umsamehe mwalimu wako, umsamehe mwenzio, muishi vizuri. Mimi mwalimu nimeona kuna riziki itakuja hapa, fungu kubwa litakuja hapa kwako. Litakuja fungu kwako hapa. Mwache kugombana, msameheane. Umenielewa Lijali?
Nimekuelewa mwalimu.
Basi msameheane, msamehe kiti, mpendane hapa ndani, muishi vizuri. Umesikia Lijali?
Basi mwalimu, nimekuelewa, hapa ndani tutaishi vizuri. Na nitampenda mke wangu na nitaipenda ni familia yangu.
Sawa sawa.
Yote ameshapita.
Haya, watoto wa mwalimu wako wapi?
Niko hapa, niko hapa.
Wewe ndo mtoto wa mwalimu. Mzee yuko wapi?
Amelala Wafongo, kalala ndani.
Na Lijali mzee yuko wapi?
Huyu hapa amekaa nyuma.
Sawa alaikum.
Alaikum salaam. Basi mpendane, mpeane mikono, mpendane na mwalimu wenu mumpende.
Haya, nashukuru sana.
Sikia Lijali?
Nimekusikia mwalimu.
Basi fungu lako linakuja kubwa, fungu linakuja hapa ndani kubwa kabisa. Msameheane kabisa. Umenisikia Lijali?
Nimekusikia mwalimu.
Haya, sawa sawa. Sasa mimi na wageni nataka kwenda muda wa masjidi saizi nataka nikaswali.
Sasa tuombe dua kidogo.
Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Arrahmanir rahim.
Amin.
Maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
Amin.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Haya sasa mimi nasafiri, mimi nakwenda.
Haya. Haya, kwa heri mwalimu.
Inshallah. Mkwe, mkwe, letea maandazi yale 20 tuliokula hatutoshi. Mwenzangu hatujashiba kabisa. Yaani wewe maandazi 20 anatupa sisi. Mkwe, maandazi tumejilambalamba tu huku. Mimi sijashiba kabisa. Lete maandazi hayo mkwe. Wewe mkwe mbona jeuri? Yaani mwanamke huyu. Hebu nipe maandazi mkwe. We mkwe. Ai.
Ah, shangazi.
Baba. Ujambo?
Sijambo tu, shikamoo.
Baba, hujaenda kazini leo?
Ah, ndo nilikuwa nataka nitoke muda sio mrefu. Mandazi nimekuletea.
Hapa nilikuwa namgongea mkwe nimwambie tunampa shukrani mandazi yale 20 aliyotupa tumeshiba.
Maana nimesikia nikiwa ndani huko unasema kwamba ameshiba.
Umesikia vibaya babangu. Umesikia vibaya. Tumeshiba, nilikuwa nataka nimpe shukrani tu mkwe wangu, haya kwake manne tu aliyobakia ya kwake 20 katupa.
Basi sio mbaya, unaweza kuwapata wanao.
Wameshiba, tumepewa mandazi 20 mwanangu. Wameshiba kabisa. Hapa tulikuwa tunatoa tu shukrani. Nilikuwa nataka nimwambie kuhusu mchana. Sasa kama upo baba, mchana juisi tu kama kawaida yetu baba.
Na basi sawa.
Sawa baba. Haya baba.
Hiyo ndio familia yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu leo amekuweka, umejionea mwenyewe. Haya, mbona umerudisha maandazi?
Ameyakataa.
Ameyakataa kwa sababu amekuona wewe. Ningelikuwa mimi angeyachukua na angeala yote. Si umemsikia pale shangazi akisema kwamba maandazi 20 hayawatoshi?
Mke wangu, natamani nimchukie shangazi, lakini nikikumbuka maneno aliyosema jana Sharifu, na akasema kwamba kuna riziki kubwa inakuja mbele yetu, ni bora nivumilie tu.
Hivi unaamini kweli shangazi alipandisha mashetani?
Ah, yule ipo serious, alafu yule ni mtu mzima, hawezi kuongopa. Yule kweli kapandisha.
Haya.
Kula mandazi. Juisi sijui kidogo.
He, mama, leo ngumbuka vibaya wewe.
Ningeumbuka mwanangu. Maana hata sikujua kama yule bwana yupo ndani kaganda. Kumbe yule bwana yupo. Nilikuwa nataka yale mandazi tu yamalize, akae na njaa. Yes, jeuri. Nilikuwa nataka vizuri tulike nayo yale maandazi. Ndio tena baba, aibu mtu mzima sura hii. Na iweka wapi? Nashindwa hata jinsi ya kumwangalia ndo baba. Tunatoa shukrani, shukrani gani mama? Aibu.
Pia tuachane na masuala ya maandazi. Haya, vipi kuhusu yale mashetani ya jana usiku? Ulipandisha kweli au usanii wako wewe?
Hai, shetani lipi? Jini lipi? Sina shetani, sina majini. Ile sanaa ile.
Mimi nilijua tu.
Yule bwana huyu wa Fongo si ndo alishatibua. Nikaona mimi nitafanyaje hapa? Mtu mzima nyamaza.
Ujue mjomba wa Yande kanipa miogo yote, ndio naikumbuka hiyo kila siku, sina amani
Inakera.
Angalia.
mwenzenu jamani.
Wafongo nini kelele?
Wewe amevuruga maneno yanamshinda, sasa sisi tunayaongea linavuruga. Hebu nyamaza kwanza.
Tulia, niache, kila mtu na mambo yake.
Nakwambiaje nini hapa?
Ayo, niacheni jamani, kila
Hey!
Wafongo nini mbona
mtu na mambo yake.
Hebu nyamaza bwana wewe.
unasifa?
Tumalize sikuongea.
Simwingii mtu yote, msiingie na mimi sitaki.
Hizi pombe zake huyu bwana asubuhi asubuhi analewa eh? Basi ile shetani, sio shetani.
Niacheni.
Ile sanaa, mamako mimi msanii mkubwa.
Msanii wapi?
Ningepata hela.
Unazugazuga tu huko upati lolote.
Umeona ile sanaa nilofanya jana hapa ndogo ile.
Yaani mama na wewe, mama mimi nakukubali sana.
Sasa je, yule bwana nimemsunaona nilivyomkoroga hapa jana mpaka kaa naamini kweli Sharifu. Sharifu. Hamna cha Sharifu pale mwanangu, sanaa ile.
Ila mama ile dua yako ile. Nikasikia ishara.
Sasa namalizia pale tena naaga.
Sema kweli mpenzi wa Mungu. Walu kama ujue msema kweli mpenzi wa Mungu.
Na ulichungulia kweli. Si umesema?
Sasa niseme ukweli. Sema ukweli shamba mpenzi wa Mungu. Unataka nisimchungue nipate dhambi?
Ah, dhambi kwa hiyo uliopewa hela yako tu basi.
Kwanza sasa hivi mniache nifanye mambo yangu, sina habari na mtu. Aku, tulia, usiseme Hebu niache nifanye mambo yangu.
Ana akili.
Mama, huyu Wafongo anatupona sisi tulimi peke nyani huyu.
Na akili zake zilivyokuwa pungufu. Eti nimeleweshwa, linasema kweli nilichungulia. Mama amesema uongo mpaka kanifanya mimi jana nifanye sanaa hapa ili tuonekane wa kweli.
Nyie wote hamna lolote. Kwanza na hasira mpenzi wangu Amina amemwacha kule, akiibiwa yule wote mnalipa. Tena mtakuwa mnaona mimi mbaya.
Yaani huyu ulevi wake.
Usiniambie mimi napenda sifa, nitaona mimi mbaya. Na roho mbaya sana.
Baba, toka nilivyofika mimi hapa, mimi na wewe hatujakaa chini kuongea. Kikubwa kilichonileta hapa mwanangu, mimi nimeshachoka kukaa hapa nyumbani. Nataka nirudi nyumbani peke nyani, maana nyumba yangu kule nimeifunga, hamna mtu wa kuhudumia mashamba yangu. Mimi mwenyewe niko huku nimeshachoka kabisa. Kikubwa nachotaka kwako uninunulie trekta la kulimia, uninunulie na mashine ya kusagia, maana itanisaidia sana pale nyumbani kwangu, nipate 200 200. Nisikusumbue tena wewe kuja kuja huku mjini kukusumbua sumbua. Nishakuwa mtu mzima tena mimi, nataka nipumzike nyumbani kwangu mwenzio, nimechoka.
Okay. Sawa shangazi. Sasa vitu ulivyonitajia nitakuwa na uwezo navyo kweli?
Utakuwa na uwezo navyo. Wewe wa mjini ushindwe? Wewe wa mjini mbona rahisi kabisa. Sisi vijijini kule ndo vitu hivi vinakuwa vigumu vigumu, lakini wewe wa mjini na kazi unayofanya baba, mbona rahisi kabisa. Mamako unanipatia mara moja.
Wewe jiongelee peke yako tu, mimi niongelee.
Na unahitaji nini?
Kaka Mkundaba, mimi nilikuwa nataka mashine ile ya kushonea cherehani na vitambaa vyake, ili nikirudi Mitekenyani kule nishone shone na vitambaa hivyo nipate kuuza.
Itamsaidia sana na yeye pale nyumbani anakaa ana kazi.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote mlivyoniambia vinagharimu kiasi gani?
Kuna dada mimi nilimuulizaga akasema vitu vyote hivyo thamani yake kama milioni 2 tu.
Alafu na Wafongo naye umnunulie baiskeli. Baiskeli mpya. Maana naye itamsaidia pale kijijini, atajua mwenyewe atabeba nini, kama ni mkaa, kama kwenda kwenye ulevi. Maana tunamjua ndugu yako yeye ulevi ulevi, anachoka kutembea na miguu, atafurahi sana.
Basi sawa. Mimi nimewaelewa. Na nimeshajua kitu gani mnachokihitaji katika maisha yangu. Ila niseme jambo moja tu. Asanteni sana.
Sawa baba, sasa isichukue siku nyingi kwa sababu mimi nimeshachoka hapa mjini mwenzio.
Sawa.
Nimeshachoka kabisa mama yako, nataka nirudi nyumbani.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Unalia nini? Kama nimekukosea, niambie kuliko unavyolia. Wewe mwanaume unalia, mimi mke wako je? No.
Trekta, mashine ya cherehani, mashine ya kusagia mahindi, baiskeli, vitambaa, mimi navitolea wapi?
Mbona sikuelewi?
Eti mume.
Utanielewa. Shangazi ameniita. Ameniweka chini. Ameniambia nataka nimnunulie trekta. Nimnunulie mashine ya cherehani. Nimnunulie baisikeli wa Kongo. Pia na vitambaa. Mimi navitolea wapi? Hali ya kuwa kwa siku siwezi kuingiza hata laki.
Basi mwambie ukweli kwamba una pesa.
Mke wangu, huu ndugu kaunganisha baba na mimi nahisi ametumwa aje kuitoa roho yangu. Ila mimi leo hii mimi navunja udugu. Mimi nakubali lawama.
Sasa hivi 1000.
Mkwe. Vipi? Nilikuwa nakufuatilia toka huko. Imekuwaje? Peko peko. Imekuwaje mbio hizi? Unakuja mpaka kwa leo kutuma kuja kununua mkaa wewe nani? Shangazi nini? Umekimbia nilikuwa nakufuata makusudi. Wewe alikutuma kuja kununua mkaa nani? Nipe la sokoni mimi. Nikanunue vitu mimi leo.
Tangu lini mambo haya?
Yameanza leo. Ratiba imeanza leo nyumbani. Napanga mimi. Chakula napanga mimi, sokoni naenda mimi, kupika nitapika mimi. Tumekuchoka mwanamke. Hela anatoa mtoto wa kakaangu, marehemu kakaangu. Ukutoa wewe, hujamzaa wewe. Nipe hela sokoni, nimekuchoka. Hivi mbio zote hizi ukatununulia matembele na madaga ya uchungu. Ndo zako. Kazi yako kubania hela na kuiba. Mwizi mkubwa we. Kasirika. Kwani ukikasirika ndo nini? Una haya. Muone kwanza. Na ndio nimekufuata makusudi. Nimekukimbilia huko. Alikuwa anataka mkaa bei gani ile shetani?
Wa 1000.
Wa 1000? Haya, nipimie na wewe usinipunje. Kwetu vijijini huko mkaa tunapata mwingi. Sasa ningekuwa nishakota kuni, nishapika vitu vyangu maisha. Usinipunje msichana. Nataka mkaa mwingi wa 1000. Upo. Usiwe kama yule nimemchoka. Ananilisha dagaa na matembele. Jamani, angalia vikapu vyenyewe ulivyonipa na wewe.
Mkaa uko juu.
Usinipunje bwana, niongeze kidogo bwana, mkaa uko juu vipi? Mkaa natoka kwetu vijijini hivi.
Nakuongeza siku nyingine.
Ah.
Kuvunjika kioo au kitasa? Ah. Basi sawa. Mimi nitakuja kurekebishia hicho kioo. Ah, poa, hamna. Utapoza kidogo tu. Ah, sawa. Sasa shangazi.
Salama, vipi hali?
Safi tushikamoo.
Marahaba. Nimekusikia nikiwa ndani unaongea na simu. Nikatoka hapa haraka haraka kukuwahi hapa nje. Sitaki humo ndani wasikie na nataka kukwambia, na hasa mkeo. Nachokitaka mwanangu, mimi naweza nikapanga bajeti ya chakula hapa ndani vizuri kabisa na tukashiba. Sasa hivi hela ya chakula uwe unanipa mimi asubuhi. Na unapoamka tu pale nilipolala unaniamsha, unanipa hela ya kula, bajeti naipanga mimi sasa hivi hapa ndani. Kwa sababu mimi nataka chenji ibakie, nipate kumpa Wafongo hela akalewe. Mwenyewe analewa asubuhi, mke wako muda anayempa hela tofauti, anamchelewesha kulewa. Umeniona? Mimi mwenyewe nataka juisi saa zingine. Kwa hiyo sasa hela ya bajeti hapa ndani kula napanga mimi sasa hivi, sio mkeo tena. Hicho ndo ninachokitaka. Umenielewa sijui?
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa sababu wewe ni mkubwa na kwenye familia ni mkongwe na bajeti zote unazijua.
Sawa sawa.
Kuhusu hilo usijali.
Haya.
Kwanza wewe nani kwani wewe nani? Unagonga gonga muda wote, nishakwambia nakuja, unalazimisha kutaka kuingia nyumbani kwako hapa uingie mbwa wewe. Wapi kwako la kuuliza? Sio unagonga gonga mlango, nishakwambia karibu, unalazimisha kuingia. Sio mwizi nini wewe mama?
Alafu wewe mtoto.
Usiniambie
Wewe kijana wewe. Wewe una adabu eh?
Wewe unayo adabu.
Kwanza nimegonga. Alafu umenyamaza kimya huko. Nakuja haufungi mlango. Haufungui.
Jamani,
Alafu unafungua mlango kwa matusi. Unanitukana mimi.
Kumbe hapa kwako unakuja kwa watu unaongea ongea ushubwa.
Unajua wewe ni
Mama, kwani kuna nini makelele hapa nyumbani?
Kwani wewe ni nani hapa ndani?
Usiende kwako.
Mwanangu.
Na wewe humu ndani nani? Mwanao mbona ufundisha adabu nzuri?
Nyumbani kwangu.
Mimi Sikiliza nikwambie.
Adabu nzuri?
Wewe adabu unayo.
Nimefika, nikagonga.
Subiri, adabu unayo. Wewe tulia.
Nimegonga mlango, mmenyamaza kimya.
Subiri kwanza aseme.
Umesikia? Karibu, sawa. Nimenyamaza hapa kimya. Nusu saa imepita. Anatoka, anakuja kunitukana mimi. Anajua mimi unaongea na nani huyo?
We mama we. Kwa hiyo unamlazimisha mwanangu mtoto uliomzaa mwenyewe. Usomzaa mama mkubwa mwenzio.
Huyu na maana mkubwa mwenzangu.
Ukome. Mkubwa mwenzio.
Huyu mkubwa mwenzangu mimi.
Kwanza mama, subiri nikwambie. Hapa hamna makopo. Makopo anakuja kuokota humu ndani. We vipi wewe?
Wewe dada. Unajua unaongea na nani?
Dada yako mimi.
Unajua unaongea na nani?
Wewe nani?
Wewe nani?
Wewe nani?
Mimi ni mwenye nyumba hii.
We, nyumba ya kwangu mimi nimeweka wanangu, useme ya kwako una wazimu, mchawi.
Mchawi
Hebu nenda kaokote makopo mbele bwana.
Mchawi.
Wenda umeenda
Mchawi.
Mimi mchawi.
mtamtia vibao, mwambie mtamtia vibao, mnaenda kuona mimi sitaki kuona.
Kazi yako kokota makopo. Ndio unajua huku kuna makopo.
Kwanza nauliza nyinyi akina nani humu ndani akina nani?
Alo,
Mimi ndo mwenye nyumba. Umesikia kokota makopo? Mimi ndio mwenye nyumba. Wewe umekuja kokota makopo? Hakuna. Toka. Jamani, unamtukania mwanangu vipi bibi?
Mwenye nyumba sio wewe. Mimi nawataka wenye nyumba wenyewe kaa humo ndani.
Kwenda huko. Hebu nenda kako, tumekuchoka baadaye.
Wewe, mimi nitafumba macho nikifumbua nitakupiga mabao, nitakupiga mabao.
Unanipiga mabao, Unanipiga mabao.
Nitakupumbaza.
Kwenda wewe.
Mwizi, mshenzi, mchawi mkubwa.
Na kichawi kile mwanangu. Kiache kitakuroga.
Sura yake mbaya. Muone.
Kiache kwanza.
Twende achana na kaza kanika.
Yule kaja kuokota makopo. Sasa makopo ndio hajamkuta mwanangu, analazimisha kuingia ndani. Ndio vibibi vizee vile vijizi. Tuondoke mwanangu. Tuondoke.
Sipendi wala nini?
Lazimisha makopo. Hatuna makopo mama.
Hayo ndiyo yaliyonitokea, lakini kwa kuwa wameniambia na mapungufu ya akili, basi nimewasamehe wanangu. Kuweni na amani. Sawa.
Yaani kuwasha simu tu mchana huu na simu za majanga ndo zinaingia. Lakini haya ndo matatizo ya familia yangu.
Umemsikia mama mwenye nyumba alivyoongea. Kaa chini na familia yako uongee nayo mume wangu.
Mke wangu, unadhani watanielewa?
Karibu shoga yangu. Karibu sana. Naona shoga yangu leo umekuja mapema.
Koma bibi. Leo hii mimi wewe shoga yako. Jana mimi uliniita maokota makopo. Naokota makopo, muokota makopo huyo. Sijakujia wewe, tulia.
Kwani kuna nini mama?
Niliyokujia wewe. Mji wangu wa leo. Nakupeni siku hii moja. Akija mumeo mwambie ninataka chumba changu. Kesho ukiiona sura hii nakuja na kufuli yangu. Nakuja kufunga chumba changu. Nataka chumba changu. Maana naona hawa hamjawafundisha. Hamjawaambia kwamba hii nyumba ni ya nani. Sawa? Tumeelewana pale?
We bibi, acha uongo.
Wewe nao unaniambia mimi niache uongo? Jana ulikuwepo wewe? Ulikuwepo au ndio ulivyofundishwa adabu yako?
Dada subiri kwanza. Hebu nyamaza. Unamjibu mkubwa namna hiyo wewe unampata huyu? Mimi mwenyewe sio umri wangu. Hebu mwache aongee. Jana alikuja ndio kweli, akatoka wafongo, akawa anaongea naye. Mimi sikuongea naye baya. Nimeongea naye mazuri tu akusikia tu vizuri.
Matusi yale kupromosha wewe. Sasa sikiliza to. Sijaja na wewe. Sijaja kuongea na mbwa. Nakuja kuongea na mfuga mbwa. Wewe dada, akija mume wako mwambie kwamba yule mama nimekupeni notice ya siku hii moja. Leo tu, kesho nikija nataka chumba changu nikikute wazi.
Kwa heri. Basi tuyamalize kijana wangu. Madogo tu haya.
Ya ujibu chochote na wewe. Anaongea hapa umenyamaza. Saizi kaondoka umenyamaza. Tunafanyaje sasa?
Mtavuna mlichokipanda.
Sisi tena tulichokipanda. Wewe naye huna utetezi. Ungeongea tu vizuri hapa. Mimi sikumjua. Ungemwambia mimi hakujui mimi ushangazi yangu. Kwa nini umeshindwa kumuelekeza? Basi unakokwenda na sisi tunakwenda huko. Kwa sababu leo nyamaza hapa ndio utaenda kumaliza mwenyewe.
Vipi shangazi, mbona ghafla?
Baba. Mimi nimeona leo sisi twende nyumbani. Maana kulitokea hapa tatizo kidogo leo. Mama mwenye nyumba wake wewe mkeo kaja. Alivyokuja hapa akaja kumwambia wewe mke wako kwamba anawapa nyinyi notice ya siku moja tu. Sababu kubwa mimi na Wafongo tukana. Sasa kuna siku alikuja hapa akagonga mlango akatoka Wafongo akana anakuulizieni nyinyi. Baada ya hapo mimi nikasikia makelele nikatoka. Mara akampiga kibao Wafongo. Nikashangaa unampigia nini mtoto? Ah, huyu kanitukana. Yakaanza pale kama mikwaruzano. Ehe, na hicho ndo alichokasirika nadhani. Sasa mimi nimeona sisi bora twende tu nyumbani baba yangu, tusikugee mizigo mizito. Na kuhusu vitu vyangu nilivyokuambia, trekta na ile cherehani na mashine, hivyo nilikuwa nataka niondoke navyo.
Aya, mimi nataka pombe. Mimi nataka pombe.
Subiri nimalize. Kutokana na hili tatizo, mimi bora twende nyumbani, vitu vyangu utaniletea.
Unajua mjomba Yande, mimi yule mwanamke safari ndo anaenda kuniozesha. Tena furaha sana mimi jamaa.
Kelele wewe. Ah, unajua tuna huzuni hapa, tunarudi Mipekenyani. Mimi nishazoea mjini.
Huyo mwanamke mwenyewe atamtaka na pombe hizi.
Sema, sitaki vipi? Wivu tu. Na mnajua mimi na mambo yangu kule naenda kula bacha mzee wa kazi. Bora zangu. Tena. Halo.
Basi shangazi, mimi nimekuelewa. Na kuhusu trekta, baiskeli, mashine ya kusagia mahindi pamoja na vitambaa, mimi nitajitahidi nikupatie.
Ah, sio utajitahidi. Hivi vitu mimi leo nilikuwa nataka niondoke navyo kutokana na hili tatizo, na wewe maisha mapya unaenda kuyaanza, sijui hicho chumba huko unaenda cha kupanga. Ndio maana mimi naona tu bora sisi tupe nauli tupate kwenda nyumbani, tunatangulia tu, lakini hivyo vitu ni lazima uniletee tena, isichukue siku nyingi. Mimi naondoka leo, baada ya siku mbili tu niletee hivyo vitu, mimi vitanisaidia. Usiniambie utajitahidi. Unajitahidi vipi tena eh? Mimi mwenyewe naondoka kwa ajili ya matatizo. Leo unaniambia unajitahidi. Nikuelewaje sasa baba? Alafu mkwe wangu,
Nabe shangazi.
naomba unisamehe sana yote niliyokukosea. Umenielewa mke wangu eh?
Nikuelewa shangazi.
Eh, ukae na mumeo vizuri, mwelewane.
Sawa.
Sisi binadamu tuna mapungufu, hatujakamilika.
Haya shangazi, mimi nawatakia safari njema.
Sawa.
Mwende salama na mfike salama.
Sawa mama. Na siku ya mume wako ananiletea hivyo vitu, na wewe upate kuja nyumbani, uje naye.
Tena uniletee zawadi, uniletee zawadi wewe koje vipi?
Unasikia mama? Eh.
Tena hiyo siku ndio utanikuta nimeshaoa na mke wangu, Amina yangu kaka hapo, utamwona alivyokuwa mzuri. Yaani wewe sio mzuri kabisa.
Nitakuletea.
Sio mzuri, Amina mzuri, Amina wangu.
Baba, umeelewa hapo?
Shangazi, mimi nimekuelewa.
Mwambie wewe.
Eh.
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo naomba tu niwasindikize ili twende wakala hapo nikatoe pesa niwape nauli.
Eh. Sawa baba, maana si tena tuwahi saa hizi nyumbani maana
Tuondoke zetu nyumbani.
Basi.
Nyumbani kwetu Mipekenyani. Tuondoke zetu nyumbani.
Unafurahi kwa ajili ya mwanamke wako. Hicho ndio kinakupeleka nyumbani.
Mwanamke wangu.
Basi ngoja na
Mimi huko nimemisi.
Eh, tu nisaidie na hili.
Wanangu wa kule kwa mama nani, mama shahidi chapo.
Mama kwa msaada wako, maana wale watu wameshaondoka.
Wameondoka?
Ndiyo, wameondoka. Ametoka mume wangu kuwasindikiza.
Msaada gani huo?
Msaada gani unaohitaji mwanangu?
Msaada ninaohitaji mama, naomba uje pale nyumbani kwetu useme kuwa umetupa notice ya siku hiyo Moja, unataka chumba chako upangishe wapangaji wengine kutokana na matusi uliotukanwa.
Hilo tu.
Hilo tu mama.
Nashukuru sana mama, umeweza kuikomboa familia yangu.
Usijali, nyinyi ni familia yangu.
Siku hizi ambazo tumefika huku Dar es Salaam tutaishi hapa mpaka Mungu atapojalia, mambo mengine yatapoendelea, tutajua kitachoendelea. Ah, kwa mmekuja hapa hapa kukaa kwangu. Mkeo atakuangalia, utamwangalia mara moja mkeo, sawa? Utamwambia sasa ngoja basi afanye mazingira ya chakula au tayari? Utamwambia baba yenu kwanza. Njaa.